Mtazamaji, ninakukaribisha tena na ninakusalimu kwa jina la Bwana. Bwana Mungu akubariki unapoendelea kufuatilia na kusikiliza mafundisho haya ya neno la Mungu. Nami ninaitwa Mchungaji Nashon Lameck, ninakukaribisha sana tuweze kujifunza pamoja katika neno la Mungu. Kipindi kilichopita tumeangalia habari ya mwanamke mmoja jina lake Rahabu, na kisha tuliona na kuhitimisha kwamba Mungu aweza kuwapokea wale wenye mfano wa Rahabu, waliokuwa wanaona fahari, waliokuwa na kiburi, waliokuwa wa dhambi, waliokuwa waovu, alafu Mungu anawahesabia haki ya Kristo Yesu na anawapokea, wanakuwa watoto wa Mungu na wanakuwa mabinti za Mungu tena. Ya kale yamepita, sasa ni wapya, wala wahesabiwi hatia tena mbele za Mungu. Na leo tunaingia tena katika kipengele kingine cha tatu, na leo tunaangalia katika mada inayosema amiri wa jeshi. Amiri wa jeshi. Na tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, angalia namna unavyotupenda na unaturuhusu tulisikilize neno lako kwa wakati huu tena. Ninaomba kwa ajili ya baraka zako ulizoahidi ya kwamba watoto wako watakapokutana, wawapo wawili ama watatu, utakuwa pamoja nao. Nami ninamwombea anayetazama na anayesikia ya kwamba ahadi yako ikatimie kwake, uwe pamoja naye. Lakini mahali fulani pia neno lako Kristo umeahidi ya kwamba ulipokuwa ukifundisha watu waliokuwa wagonjwa walipokujia uliwaponya. Yamkini yuko mmojawapo wa yule anayetazama ama anayesikia ni mgonjwa, ugonjwa wake ni wa muda mrefu, ama ni wa wiki moja, ama anajisikia tu vibaya, ana ugonjwa ameambiwa kabisa. Ninasihi uwezo wako uliotoka ukiwaponya wagonjwa, uwezo wako huo huo utoke ukawaponya wagonjwa katika somo la leo. Lakini wako watu wamekataliwa, wako watu wanaona giza maisha yao, wako watu wana hofu. Mungu mtakatifu, ninasihi neno lako ambalo wewe Kristo ndiye neno, na neno lako Kristo ni nuru na taa. Leta nuru na mwanga katika maisha ya watoto wako. Roho yule sasa mtakatifu nawe mwalimu na kiongozi katika neno la wakati huu, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Tuangalie katika kitabu cha Yoshua sura ile ya 5 na lile fungu la 13 hadi fungu la 15. Kama ni mara ya kwanza, ninakukaribisha tuweze kujifunza neno la Bwana. Lakini mahubiri mengine pia unaweza kuyatazama katika YouTube channel Nashon Lameck, na Mungu akubariki unapoendelea kutazama Hope Channel Tanzania. Fungu linasema katika kitabu cha Yoshua sura ya 3 fungu la 13, ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu? Fungu la 14 akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Fungu la 15, huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo.
Bwana alibariki neno lake takatifu kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Mada yetu nasema amiri wa jeshi, na tunayo mafungu 1, 2, 3, 4, mafungu manne, fungu la 13, fungu la 14 na fungu la 15. I mean, tunayo mafungu matatu. Jambo la kwanza la kuangalia katika hili fungu ama hii habari, namba 1, amiri wa jeshi. Maana Yoshua tumekusha kuangalia habari zake katika somo la kwanza, na somo la pili tuliangalia habari za Rahabu, wale wapelelezi wakiingia ndani kwa Rahabu, na baada ya kurudi topic namba 3 ama mada namba 3 ni habari ya amiri wa jeshi, mtu mpya huyu ambaye hatukuwa tumepata habari zake katika vipindi vilivyopita. Amiri wa jeshi ni nani? Na anasema yeye ni amiri wa jeshi la Bwana. Kitabu cha Danieli, hebu tuangalie kitabu cha Danieli sura ya 12, alafu tuwe na uhakika huyu alikuwa ni nani anayejitambulisha kama amiri wa jeshi la Bwana. Danieli sura ya 12 na lile fungu la kwanza, neno la Bwana linasema, wakati huo Mikaeli atasimama, jemadari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu. Namba 1, Mikaeli atasimama, ambaye ni jemedari, ambaye ni amiri mkuu asimamaye upande wa watu wa Bwana. Tuangalie tena katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 ili tuanze kujua ni nani sasa tunayemjadili habari zake. Ufunuo sura ya 12 na lile fungu la 7, neno la Bwana linasema, kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli ambaye tumesoma habari zake katika kitabu cha Danieli, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Fungu la 8, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Fungu la 9, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hiyo ikiwa tunataka kujua habari za huyu amiri wa jeshi la Bwana, si mwingine bali ni Bwana mwenyewe katika umbo la kibinadamu. Na kama ni umbo la kibinadamu, bado neno la Mungu linatoa ni nani huyu, linatoa majibu ni nani aliyekuwa katika umbo la kibinadamu la kuonekana kama mwanadamu. Fungu la Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza na lile fungu la 23, neno la Bwana linasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Mahali ambapo Paulo anazungumza habari zake akisema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambaye ilikuwemo ndani ya Yesu Kristo, ambaye hapo mwanzo alikuwa ni Mungu, akaona kuwa sawa na Mungu si kitu cha kushikamana nacho, bali akatwaa ubinadamu. Aha, akawa mfano wa mimi pamoja na wewe. Kwa ajili ya kitu gani? Ili kutuokoa sisi tuliokuwa tumepotea. Kwa hivyo huyu ni Yesu mwenyewe. Amiri anayetajwa hapa is Jesus himself. Hey, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu anisaidie.
Na Mungu akusaidie kuelewa ya kwamba hapa ni mazingira ya vita. Yoshua kama kiongozi wa taifa la Israeli tayari amepokea habari ya namna mji wa Yeriko jinsi ulivyo. Maana neno la Mungu linasema Yeriko ilikuwa ni mji mkubwa tena wenye ukuta mkubwa, na hata huu ukuta watu walikuwa wamejenga juu ya huu ukuta, ambaye mmojawapo alikuwa akiishi katika huo ukuta uliojengwa alafu ikajengwa nyumba, ni Rahabu ambaye alikaa gorofani. Alafu katika kujiandaa anajua ya kwamba huko ninakokwenda mlango umefungwa, hakuna mahali pa kupita. Maana katika kitabu cha Yoshua sura ya 6 fungu la kwanza anasema basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Lakini habari njema ni hii. Oho, habari njema ni hii ya kwamba hata kama ulikuwa umefungwa, mji wa Yeriko ulikuwa umefungwa, umefungwa na mageti, umejengwa ukuta mkubwa na mpana na tena mrefu, pamoja na kufungwa, eti bado Mungu alikuwa tayari kuongoza watu wake kuukabili huo mji uliokuwa umefungwa. Mungu, unataka kutufundisha nini? Inawezekana yuko mtu mmoja anasema, ninawezaje? Maana nimejaribu biashara yangu nimepata hasara. Yuko mwingine anasema, nimejaribu kunywa madawa mbalimbali na ushauri mbalimbali wa kitabibu, na hata nimekwenda kwa waganga wakati mwingine, lakini sijabahatika bado kubeba watoto. Mwingine anasema, oh, ninaona giza, milango imefungwa, najaribu kwenda shule lakini ada sipati, ada sioni, na wengine tayari wanafungua hivi karibuni chuo. Je, nawe milango imefungwa, hauoni chochote? Je, milango imefungwa? Liko tumaini, iko habari njema ya kwamba yuko amiri wa jeshi la Bwana anayesimama upande wa watu wa Mungu kuwasaidia. Unaponitazama na kulisikiliza hubiri hili, nataka nikwambie ya kwamba iko habari njema. Yesu Kristo mwenyewe alishuka kwa ajili yako kukutoa katika hiyo hali ulio nayo sasa hivi. Alishuka tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kitabu cha Isaya 53 anasemaje? Maana kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Aliutwaa ubinadamu wetu, aliishi kama sisi, anajua maumivu, anajua kuteseka, anajua mtu anavyotafuta kupata haki yake, anajua, he knows, kwa sababu yeye ni Emmanuel, God with us. Mungu eti anajua, Yesu anajua ninapoamka asubuhi sina chakula. Jesus, he knows. He knows. Ninapokuwa nikitafuta ada, Yesu anajua, Mungu anajua. Ninapokuwa nikihitaji kwa ajili ya kufanya biashara, Mungu anajua, Yesu Kristo anajua. Kwa nini nina wasiwasi? Kwa nini una hofu? Kwa nini una hofu? Je, biashara yako imefungwa? Je, ndoa yako imefungwa? Je, watoto wako wamefungwa? Je, tumbo lako limefungwa? Je, mikono yako imefungwa? Je, miguu yako imefungwa? Je, akili yako imefungwa? Je, mwili wako umefungwa? Je, njia yako imefungwa? There is hope for you. Jesus himself alikuwa tayari kuwaokoa Israel na kuwasaidia. Hata wewe leo amini, atakusaidia. You will not remain the same. Atakusaidia, atakusaidia, atakusaidia. Yoshua Anamuona huyu amiri wa jeshi. Neno la Mungu linasema Yoshua akatazama mbele. Akavua macho yake, kana kwamba Yoshua alikuwa ameangalia upande, ameangalia upande. Lakini this time around anaangalia, ana focus. Je, umefocus na wewe? Ni nani amesoma neno la Mungu na kumwambia mkinipenda mtazishika amri zangu, na amefocus kwenye kuzishika amri za Mungu? Ni nani leo amefocus kwa ajili ya kufanana na Yesu Kristo? Yoshua alitazama mbele. Anapotazama mbele, wengi leo tunaangalia nyuma. Wengi leo tunawatizama wanadamu. Wengi leo tunatazama pembeni na pembeni, tunashindwa kujua ya kwamba we are in battle. Tuko kwenye pambano la wema na uovu. Leo tunakatishwa tamaa. Mtu anasema nimekwazwa, nimekwazwa. Haujafocus. Ukimtazama Yesu hauwezi kusema nimekwazwa. Ni kweli amekusema vibaya, ni kweli, lakini uache kusali kwa sababu umesema vibaya. Yoshua alifocus. Focus jambo la kwanza. Uwe ni mtu mwenye maono. Mwaka huu je, umefocus kufanya kitu gani? Uwe ni mtu wa kufocus, angalia mbele. Mkristo mwenzangu unayenitazama, ninaongea nikijisikia huzuni ya kwamba leo wako watu wameacha kuomba. Leo wako watu wameacha kutoa zaka na sadaka kwa Mungu. Leo wako watu wameacha imani, wameacha kusali, wameacha kanisa, wameacha kufanya kazi ya Mungu kwa sababu ya watu, wameshindwa kufocus mbele. Leo wako watu wameondoka katika kanisa la kweli, kanisa la masalio, kanisa linalozishika amri 10 za Mungu, kanisa la Waadventista wa Sabato. Wameondoka na kuambatana katika makanisa mengine, na hata wengine wamebaki hawaendi kanisani. Kitabu cha Waebrania kinasemaje? Anasema huku tukimtazama Yesu Kristo mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu. Huyo pekee ndiye wa kutazama, huyo peke yake. Mpendwa mtoto wa Mungu unayenitazama, nataka nikwambie ya kwamba wa kwanza kumtazama kila siku, mtazame Yesu Kristo. Unaambiwa wewe haufai, wewe haufai, wewe ni mdhambi, mtazame Yesu Kristo. Unaambiwa wewe ni mdogo, wewe ni mdogo, mtazame Yesu Kristo. Look at Jesus himself. Ukiwatazama watu watakukatisha tamaa, maana ulikuwa na moto wa kutoa matoleo kwa uaminifu, lakini ukiwatazama watu watakwambia unatoa pesa zote hizo, eti zaka zote hizo, usitoe. Usiwasikilize hao, usiwatazame hao, mtazame Yesu Kristo anayesema leteni zaka kamili ghalani mwangu ili kiwemo chakula katika nyumba ya Bwana. Na Bwana anaahidi kuwabariki wanaokuwa waaminifu katika kurudisha zaka. Usiwatazame wala kuwasikiliza watu wanasemaje. Oh, anajifanya eti ndo mtoaji, anajifanya ndo tajiri, anajifanya. Ni bora waseme, lakini umwangalie Yesu Kristo pekee. Look at Jesus alone. Watu wanaposema oh, hautoboi, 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 mwangalie Yesu Kristo pekee. Watu wanaposema hiyo biashara hapo ulipo, unajua hilo eneo sio zuri, kwa hiyo bora uende kwa mganga ili na wewe pia akupatie dawa kama majirani zako. Au unajua mtaa wote hapo ulipoweka duka wote wanafanya biashara, lakini biashara wanayoifanya wana kitu, wana mizizi. Na wewe nenda, my dear brother and sister, usiangalie watu, mwangalie Yesu Kristo pekee. Yoshua alivua macho yake, maana yake alitazama mbele. Tazame Yesu Kristo peke yake. Naomba nilisome hili fungu, maana mmoja anaweza kuniuliza, mchungaji, mbona haujatuambia hilo fungu? Umesema tu la Waebrania. Linatoka Waebrania ngapi? Waebrania 12 fungu lile la pili. Anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba, na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Tazame Yesu Kristo pekee. Jambo la pili, akaangalia na tazama, mwanaume amesimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga mkononi mwake, kana kwamba huyu aliyekuwa amesimama mbele ya Yoshua, tumekwisha kujua habari zake, ni Yesu Kristo mwenyewe ambaye anaongoza mamia na maelfu, maelfu mara elfu kumi na maelfu ya malaika mbinguni. Yeye ambaye ni kiongozi katika vyote, maana Mungu amemtunuku jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu Kristo kila ulimi ukiri ya kwamba Kristo ni Bwana. Alafu huyo alikuwa amesimama kumkabili Yoshua. Alafu alikuwa na upanga mkononi mwake, kana kwamba alikuwa na upanga, kana kwamba anataka kumzuia Yoshua kufanya kitu. Mpendwa unayenitazama, je, unajua ya kwamba Mungu anakutazama na kila siku anataka kukuzuia usitende ovu, usitende dhambi? Anakuzuia, anasema mwanangu, acha. Je, unakumbuka habari ya yule nabii wazimu, jina lake anaitwa Balaamu, ambaye malaika wa Bwana alisimama Yesu mwenyewe kumzuilia na kumwambia, maana unakwenda kwa ajili ya mambo ya tamaa. Alikuwa anamkabili Yoshua, kana kwamba anamwambia Yoshua, Yoshua jichunguze tena, jichunguze Yoshua, jichunguze. Na Yoshua anapomtazama yule malaika, ndipo anatambua ya kwamba liko jambo la kufanya kama kiongozi. Unajua, Mungu amekuamini na Mungu ameniamini na Mungu ametuamini sote. Leo tunaitwa Wakristo, lakini hatujaaminiwa kutumia vyote kwa faida yetu. Liko jambo Mungu anahitaji kukwambia. Iko message Mungu anahitaji kukwambia. Liko jambo. Huyu malaika ambaye ni Yesu Kristo anamwambia Yoshua, Yoshua, mimi ni amiri wa jeshi la Bwana. Habari njema ni kwamba katika kupanga vita Bwana alikuwa pamoja nao. Katika vita zao, katika njia zao, asubuhi walipoamka Mungu alikuwa pamoja nao. Mungu hajakuacha my dear sister and brother. Mungu hajakuacha na Mungu hawezi kukuacha, maana yeye ni Imanueli, Mungu pamoja nasi. Anamwambia Yoshua, my son, put off your sandal, put off, put off your sandal. Maana yake mahali hapa ulipo Yoshua ni patakatifu. Jishushe Yoshua, jishushe ili nikupe maelekezo namna unapaswa kufanya. Tendo la kuweka la kuvua sendo au kuvua viatu lilikuwa linatafsiriwa kama tendo la heshima ama la ibada mbele za yule aliye na mamlaka ama aliye mkuu. Si unakumbuka habari za Musa alipokutana na Mungu pale Sinai, alimwambia put off your sandal, put off. Maana yake ni heshima, onyesha kicho mbele za Mungu. Je, unapokwenda kwenye maombi mpendwa, unaonyesha kicho mbele za Mungu ama unapiga makelele? Je, kuomba kwako unaombaje? Je, unaomba kwa kicho? Je, kuimba kwako unaimbaje? Je, unaimba kama unaimba mbele za yule mtakatifu kuliko chochote na mwenye nguvu kuliko chochote? Je, unavyovaa mbele za Mungu unavaaje? Je, unavyoonekana unaonekanaje? You need to put off your sandal. Matendo yako je? Je, wewe unamheshimu na kumtii Mungu mno? Yesu Kristo anamwambia Yoshua, Sasa kwa kuwa umekubali, ninahitaji kukupatia maelekezo, na maelekezo hayo tutajifunza katika kipindi kinachofuata. Bwana na akubariki. Tumejifunza Yesu Kristo yuko pamoja nasi kutuelekeza na kutuambia yatupasayo kutenda. Bwana na akubariki. Baba yetu wa mbinguni, hata sasa unazungumza nasi kama ulivyozungumza kwa Yoshua. Utusaidie kuisikia sauti yako na kutenda yote kwa utukufu wa jina lako unayotuagiza, ili Bwana utuhakikishie ushindi kama ulivyofanya kwa Yoshua, katika jina la Yesu Kristo, amina. Bwana na akubariki.